Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa mchezo umepoteza kwa mabao 3-0. Mchezo ulikuwaje na ilikuwa ni ngumu kiasi gani labda kwa dakika 45 za kwanza kuwa win Simba?
Mchezo ulikuwa kwetu haukuwa rafiki sana kwa sababu kwanza tactically first half kidogo tuliweza kunani, lakini ikaja second half nafikiri tulipotea, tukakosa kujiamini, basi tukawapa mchezo Simba na tulikuwa tuadhibiwe zaidi ya hicho. Kikubwa Simba leo walikuwa wako vizuri, wamecheza vizuri na wametuadhibu, na ilikuwa watuadhibu zaidi hapo.
Makosa yenu yalikuwa wapi leo?
Basi tu vijana walikosa kujiamini kwa sababu tunapata mipira ya kufanya transition lakini wanapoteza. Umeona eh? Kwa sababu ukicheza na timu kama hizi umeona tuko tunasubiria sehemu, ukikamata mpira ukishaanza transition mkipoteza ina maana inageuka inakuwa kwenu. Kwa hiyo ndio vitu hivyo vidogo vidogo.
Mwalimu, kabla ya mchezo ulisema tofauti na Benchikha ilikuwa ni rangi tu. Imebaki hivyo hivyo.
Sasa hayo tuyaache. Umeona?
Sana hilo swali. Sana hilo swali.
Tuachane hayo maswali.
Swali jingine, swali jingine Meki, swali jingine, swali jingine.
Sawa.
Kocha, kuna baadhi ya wachezaji tumeona kwenye kikosi chako ambao ni wachezaji chipukizi, jezi namba 54 Samuel Dida, jezi namba 51 Saidi Saidi.
Na 51.
Ni wachezaji ambao wamefanya vizuri sana kwenye mchezo wa leo. Ni mwendelezo wa kocha Meki kuwapa nafasi vijana wadogo na kuonyesha vipaji.
Wale ni mwendelezo. Mimi nilivyotoka Kambiaso kwenda Kagera nilikwenda na wale vijana wawili. Kwa hiyo wale vijana nimetoka nao Kambiaso ndio nimekwenda nao Kagera. Na ndio wao nawapa nafasi, nafikiri wanaonesha utofauti.
Swali la mwisho. Swali la mwisho kama lipo.
Unajua hii ni ligi. Ligi hata ukicheza vizuri, ucheza vibaya lakini upate nini? Matokeo, upate alama. Sasa unaweza ukacheza vizuri usipate alama, lakini unaweza ukacheza vibaya ukapata nini? Ukapata alama. Kwa hiyo kikubwa ni tunarudi, tunajipanga, tunajua tuna michezo mitatu, nayo pia ni migumu, sio rahisi. Tunaenda kucheza na Azam, tunacheza na Yanga, tunacheza na Singida. Kwa hiyo sio mechi rahisi. Na kwa sababu tumeona hapa kuna vitu vya kuvifanyia kazi, ndio kazi yetu walimu na ndio maana tupo.
First match in Premier League and you won 3-0 against Kagera Sugar in your home. How was it?
The match in the beginning it was very difficult for us because we play in the pitch is very difficult for playing. The ball make like this. Every pass, every centre, the ball is difficult, but we must play. We play against a good team. For me, tactically they were good in place. In the beginning, they make us a lot of difficulties, but we were patient. I say to my players to be patient, to be patient, to play, to play. I know they can't play football here in this pitch, but they try, try, and finally we win the match.
Coach, you say that you played in a very tough pitch. Do you think it's a time to advise Simba leaders to even to change the pitch? There is other pitches that you can use and it is very nice.
I don't know.
How do you think?
It's not
But okay.
my prerogative. It's not for me. You ask administration for this. You ask federation for this. Not me. Me,
But how do you feel?
Coach,
tell me how I play, how I lose, how I win.
did you like the performance of the team today?
Yes, of course, it's good for the match, our final with Wydad. It's good game, good game. I change a lot of places, but I am happy for this performance. It's good for the mental. It's good for our team for the match with against Wydad.
Thank
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka Tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.